Wiki chache tu baada ya KTN kuripoti kuhusu usafirishaji nje wa zao la macadamia jijini Mombasa, shehena nyingine imenaswa na maafisa wa halmashauri ya kutoza ushuru KRA katika bandari ya Mombasa muda mchache tu kabla ya kupakiwa ndani ya meli kusafirishwa hadi taifa la Uchina na Vietnam.
The goods were found to have been misdeclared. The goods were declared as Arabica coffee, but when we opened one of the containers, we found them to be containing macadamia, raw macadamia nuts.
Huku kampuni zinazotarajia kupokea shehena hizi ikiwa ni Congood Development Company ya Hong Kong na Hilock Investment ya Vietnam. Thamani ya zao hili la macadamia ikadiriwa kuwa shilingi milioni 17.
What is interesting is that some of these containers were supposed to have been loaded by now, and no clearing agent has come up to say that, to complain about their consignment not having, yes. So what we are suspecting is they know that what they are doing is not right. Otherwise, the clearing agents would have been here.
Serikali ilipiga marufuku uuzaji wa zao lolote ikiwemo macadamia na hata korosho ambazo hazijapitia utayarishaji wa viwanda vya humu nchini. Majuma tatu yaliyopita, KTN iliangazia zao la macadamia lenye thamani ya takriban shilingi milioni 20 lililokuwa limehifadhiwa katika ghala mjini Mombasa tayari kwa kuuzwa nje ya nchi. Biashara hii ikiendelea kupokonya nchi mapato na hatimaye viwanda vya humu nchini vikiendelea kudorora. Esther Kahumbi, KTN, Mombasa.